Utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini nchini TASAF ni mkombozi wa wananchi wanyonge. Waziri mwenye dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia utekelezaji wa mpango wa TASAF anaeleza ni kwa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na TASAF.
TASAF ni mwanga na nuru ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa majukumu yenu yana wajibu kwa sifa zinazoungana na matakwa ya siasa za ukombozi na dhidi ya maadui wa Chama cha Mapinduzi, maadui ambao ni umasikini, maradhi na ujinga. Kwa Chama cha Mapinduzi, maadui hawa wa jamii wanashughulikiwa vyema na vita vya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Wajua kuwa TASAF inatekeleza malengo yaliyowekwa na TANU kuzikomboa kaya maskini? Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza jukumu hilo la TASAF.
Ni kutekeleza dira tukufu ya mapambano ya harakati za madai ya uhuru wa Tanzania bara ya chama cha TANU, na ni kwamba majukumu ya TANU sasa yanatekelezwa vyema na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi hivi sasa inatekelezwa na serikali ya CCM ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu.
Je, utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini nchini unalenga dhima ya harakati za ukombozi zilizofanywa na waasisi wa taifa letu?
TASAF ni mfumo wa majukumu ya kutafsiri kwa vitendo dhima kuu ya harakati za madai ya uhuru yanayotekelezwa vyema na Chama cha Mapinduzi, na madai hayo ya kuwa kwamba wananchi wakombolewe dhidi ya mazingira ya umaskini, dhidi ya mazingira ya maradhi na dhidi ya mazingira ya ujinga. Silaha ya ukombozi inayotumika hivi sasa ni ya siasa safi, uongozi bora wa serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kutokana na mchango wa TASAF kwa jamii na kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mchengerwa anatoa wito gani kwa wasimamizi wa utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini?
TASAF kwa ujumla, zingatieni kwamba nyinyi ni taasisi ya kutekeleza kwa vitendo miradi ya kuthaminisha uhusiano wa siasa, ukombozi na kuinua mafanikio ya matarajio ya jamii. Siasa za ukombozi wa Chama cha TANU zilizo kwa matarajio ya jamii na kwa taifa la vita dhidi ya umaskini, maradhi, ujinga, vita ya TANU sasa inatekelezwa vyema na CCM kama nilivyosema hapo awali. Napenda kufahamisha kwamba ilani ya uchaguzi ya CCM inatambulisha dhamira ya ukombozi na kuwapa maisha bora ya wananchi. Ili ndio azima ya leo na ndio dhumuni ya kuundwa serikali ya CCM ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuzifikia kaya zote maskini nchini ili ziweze kuboresha maisha kwa kujishughulisha na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kuku, ikiwa ni pamoja na kuboresha makazi kwa kuziwezesha kaya hizo kujenga nyumba bora za kuishi. Hakika TASAF ni kimbilio la kaya zote maskini nchini.